Alivyowasha gari kali sana la mwaka wa mbele kwa kutumia remote, ndio akajua kwamba kweli hilo ndinga ni chuma kali. Ilikuwa ni zawadi ya jamaa kwenda kwa mdada mmoja ambaye ni mrembo HD, yani kiufupi amenyooka. Ila bado wanafiki wakawa wanabisha kwamba jamaa hawezi kununua wa unyama, lazima amekodi au ni aje ni aje, ni kwa sababu inafahamika kwamba jamaa ni maskini kinoma, na kwa bei ya hilo gari mshahara wake hata akiweka miaka 800 bila kula hata mia anunue hata tairi mzee. Kiufupi kwa hela halali kumiliki huo mdude ni mtiti, labda michezo ya alama babake, yani atakabilu Ismail yatakabil inshallah. Kumbe huyu jamaa babake alikuwa amenyesha mwanzo mwisho, yani kiufupi noti kwa mzee ni mafuriko kinoma, yani ila alitaka dogo asikuwe kwenye makuzi ya kishua, yani inabidi asote kwanza mwanzo mwisho ili ajue what is book in Bagala. Kwa hiyo dogo akawa anafanya kazi ngumu kinoma, yani huku anaendelea kukusanya tumia mia twake, ila mzee alikuwa bado hajamsanua mtu mzima. Jamaa alikuwa anafanya kazi hadi usiku wa manane, yani ili bosi asije akaleta miinginiko, yani hangover. Wafanyakazi wenzake walikuwa wanamzingua kinoma noma, kwa sababu jamaa alikuwa mpole afu ndezi kinoma noma. Sasa wewe una hela afu unajifanya mkali, wewe ukali unaupata wapi? Labda kwa mfano. Kwa akawa anamletea kazi nyingine hadi kazi zao, yani mtu ana kazi zake anakuletea wewe ndio umfanyie bana. Kuna muda alikuwa anamwambia hadi endo achemshe chai hata kama anywe wazee. Sasa kuna siku demu wake akawa amemtumia message kwamba baby sorry, nimeona kamkoba fulani hivi kazuri sana huku, naomba uninunulie jamani, najua hutoniangusha. Jamaa akasema uwi, ushaanguka. Jamaa akicheki kwenye account hivi ana kama buku 2,700 hivi, alafu hiyo handbag aliyotumiwa na huyo demu wake inauzwa kama milioni 1,400,000 wazee. Jamaa akasema baby, naomba univumilie, ipo siku tutapata. We upate wapi? Jamaa ikabidi aanze kufanya kazi ya kudeliver vyakula, yani kusambaza vyakula kwa oda ili ajichange hadi amnunulie hiyo handbag wazee. Leo leo kazi. Sasa siku moja usiku akiwa yupo kwenye kufanya delivery bana, akawa amepokea oda moja hivi. Ile amefika hivi location ya mteja ikawa inasoma barabarani bana. Alimwagiza akamwambia, sikiliza wewe, leta hapo kwenye Range Rover Sport HSE nyekundu bana. Sasa alivyoona oda mbona kama gari ya bosi, akaona ngoja kwa nifanye chapu bana, labda nikimpa bosi fast anaweza hata nikaokota wazee. Sasa ile kwenda hivi anamkuta Linda yupo na bosi wake katikati ya congratulation kuda dada deki. Jamaa akasema, kwa Linda, mimi nafanya kazi ngumu hadi usiku silali kwa ajili yako, kumbe na wewe ulali kwa ajili ya bosi mzee. Akasema Linda, shuka humu na uniambie kwa nini umenisaliti yani. Linda akamwambia swali gani hilo? Mimi ni beautiful 4x4, sura inavuta mbele, shape linavuta nyuma. Huo ujinga wa kuvumiliana peleka huko Beijing, China. Jamaa akaenda sehemu hivi akaanza kulia kinoma noma yani. Yaani mimi Linda nilikuwa nakupenda kinoma noma yani, kumbe ndo umenifanyia hivi da kudadeki yani da. Sasa ile wakati anaendelea kujilaumu hivi, ghafla notification ikawa imeingia kwenye simu bana. Kumbe kalenda kwenye simu ilikuwa inamkumbusha jamaa kwamba leo ndo birthday yake bana. Kwa jamaa alivyogundua kwamba amesalitiwa siku ya birthday yake, kilio kikawa mara mbili wazee. Akachukua kisimu akatupa kule. Ghafla ametulia hivi kidogo, message kama mbili zikawa zimeingia kwamba amewekewa milioni 10 dola za Kimarekani kwenye akaunti yake yani ile. We kuangalia hivi kweli salio linasoma milioni 10 na 2,700 ile ambayo ilikuwa mwanzo wazee. Mwamba akawa anashangaa kwa kuhisi wazee watuma kwa namba hiyo wameanza mazoea, ni kifupi wapo live. Ghafla skrini za hoteli mbalimbali zikawa zinaonyesha template ya maneno ambayo ilikuwa inamtakia yeye happy birthday, yani heri ya siku ya kuzaliwa mzee. Jamaa akiwa ameganda sasa akawa anashangaa kwamba what is this, ikawa imesogea Mercedes Benz Classic sana, afu akashuka dada yake bana. Akamwambia pesa isiyo na jina imewekwa kwenye hiyo black card na hii kadi kuanzia leo ni ya kwako mzee. Akamwambia kwamba baba alikuwa anataka kutesti kwa miezi mingine 6, kwa jamaa ilibidi aendelee kusota mpaka miezi 6 mingine ipite mzee. Ila mdada akawa ameona kwamba mzee anazingua, kwa hiyo ikabidi amueleze kila kitu kuhusu familia yao, afu akamkabidhi hiyo kadi nyeusi ambayo salio lake kuangalia hadi upige simu makao makuu babake. Sasa kesho yake aamini bana, akawa anaona kama mapicha picha hivi, akicheki hivi salio ni laki milioni, akasema kuba babake, leo leo kazi ipo. Sasa kadem kana kumwambia akapikie chai, kakaka amemletea jagi bana, afu akasema sikiliza, leo mimi nina njaa sana, kwa fanya chapa afu tafuta na bagia. Jamaa akasema eh, unajua unaniona mimi kama bibi yako eti. Team leader alipotaka alete za kuleta akammwagia chai, unaambiwa. Walipoenda kumuita meneja, jamaa akamshushia banzi meneja. Leo anamaliza yeye katika hiyo kazi ipo. Mwamba alipohakikisha kwamba amepata story ya kupiga leo akawa anatembea bana. Sasa ile amefika mlangoni hivi kuna kamdada kamoja ambako akajawahi kumtupa mwamba iwe kwenye shida iwe kwenye raha yani. Jamaa akaona ngoja aongee nako kwanza, nikadem kamwaka wa mbele sana bwana. Kakaka anasema kwamba na kenyewe leo ni birthday yake, yani kiufupi baada ya birthday ya mshikaji ilikuwa inafuata birthday ya huyo dem bana. Sio umenipata hapo? Mdada kama amemwalika mshikaji wakale dina kwa pamoja hotelini bana, yani wakale msosi wa jioni. Na mdada kama amemhakikishia kwamba asikose kwa sababu alikuwa anajua kabisa mwamba anaweza kakimbia kwa sababu atashindwa kulipa bili. Kwa kama amemhakikishia kwamba yeye ndo ambaye atalipa msosi na bili zote. Sijui umenisoma hapo mzee. Asijue kwamba mwamba saizi amenyesha visivyo poa, yani kiufupi hakuna mfano. Kwa jamaa akaona kwamba vagans ilianzia showrooms za magari, yani kiufupi yale matumizi heavy ya pesa mpaka unachanganyikiwa, yaanzie kwenye gari kali la mwaka wa mbele ambalo ndilo litakuwa zawadi ya besti yake bana. Mwamba alipofika tu kama amempa yule jamaa muuza magari bunda la mpunga kama milioni hivi hapo, akasema sikiliza, nitafutie gari Bei kuliko yote humu ndani mzee. Muuza magari alipogundua kuwa dogo ni mdosi kinoma noma, ndo akaanza kumhudumia kwa heshima. Kumbe siku hiyo pia bosi wake pamoja na Linda na wao walikuwa kwenye showroom hiyo hiyo bana. Walivyomwona wakaona ngoja kwanza akampe madongo kidogo wazee. Nchi za weupe kupeana madongo au kudharauliwa ukiwa una pesa ni kawaida kabisa, yani hamna habari za mdharau mwiba mguu hata tende wapi, hiyo haipogi wazee. Bosi akaanza kumdisi mshikaji kwamba wewe vipi, umekuja kutafuta viti za 1990 hapa hazipo mzee. Ile mwamba hakujibu chochote, unaambiwa. Ile wanaendelea kumdisi hivi jamaa akiwa yupo kimya. Secretary akawa amekuja akamwambia, nyie IST yenu ipo tayari, twendeni mkajaribu wazee. Sasa wakati wanaendelea kupiga piga honi ya IST, ghafla ukapita mpira mmoja, yani ni umeme wa mwaka wa mbele. Bosi akamwambia Linda kwamba usihofu kipenzi, nikiwa na hela nyingi sana tutanunua kama hilo eti. Sasa wakati wanaendelea kupeana moyo hivyo, wakiwa wanasubiri waone who is this guy, yani nani mwenye anashuka kwenye hilo ndinga, ghafla mwamba akawa anashuka kudadadade. Bosi akawa amemfuata meneja bwana, akamwambia huyu dogo hana hela, yani kiufupi huyo ni mfanyakazi wangu, kwa ana tabia ya utapeli tapeli hivi. Meneja alivyokumbuka lile bunda ambalo alipewa mara ya kwanza kabisa kitu kama milioni ndani ya dakika kwa kuulizwa kwamba akatafute gari kali ambalo lina bei kali humo ndani kuliko yote, akasema hapana, mwamba wewe saini tu bwana, hakuna shida. Jamaa akatembeza wino faster shwafu, akamwambia sikiliza, nitalipia kwa kadi mzee. Bosi alivyoona kawale tika jamaa hapo anataka atoe kadi, akaanza kucheka bwana, hapo akasema sikiliza, hiyo kadi inatolewaga na kampuni, yani kiufupi ni kadi ya mshahara ya jamaa bwana, na hiyo kadi ina limit, yani kiufupi haiwezi kaingiza hela zaidi ya dola 5,000 kwa mwezi, sijui umeshanipata. Na hilo ndinga linagharimu karibia dola za Kimarekani laki zote mzee. Kumbe nyuma hiyo kadi takataka kuna ile kadi bunduki, kadi nyeusi inaitwa black card wazee. Mwamba akatoa ile kadi baba lao, yani kubwa la maadui hapo, akasema he, hapo. Bosi akashtuka bana, maana hata yeye hiyo kadi waga anaionaga kwa mabosi wake tu, unaambiwa. Wakaanza kusema kwamba lazima hiyo kadi nyeusi ya jamani feki bana, kwa sababu mtu mwenye kadi kama hiyo ni lazima awe ni mnene wa kupindukia wazee. Ila sasa walivyoona kwamba jamaa anataka kulipia, ikabidi wote wakae attention. Meneja muuza magari akamwambia mimi nakuamini jamaa, wewe lipia tu. Jamaa akaswap mzigo kudadadadeki, chuma likakubali, yani kifupi lisiti ikatoka nje. Hapo ndo akajua kumbe huu mpuzi ni ananuka kesho wazee. Bwana ni Tadamia OG from Yega Media bana, usisahau kunifollow pale Facebook na Instagram kwa kusearch Yega Media, au sio bana? Thank you so much wazee. Tunaendelea kudondosha kazi juu ya kazi, bumper to bumper. Jina la mzigo hilo hapo kwenye screen na kwenye description hapo unalikuta mzee, unaendelea kulitouch hapo, then kama unataka full utaenda kuisearch, ukikosa unani contact namba hizo hapo, then tunakuwa tunamaliza chuma full bana. Thank you so much kwa wanaotaka matangazo na mazaga mengine, you got my flicks, I got your